Hapo ukingi.
Na kinga.
Ukingi.
Na kinga. Sasa tuone kama nani atakinga.
Wewe.
Ndio ushachukua ndoa yako. Sasa japo utakingia nini?
Hivi mtoto unajikuta nani?
Najikuta kama nani? Nataka nijikute nani?
Oh, unajikuta nani, si ndio?
Eh.
Sasa nikwambie, kama wewe unajikuta chura wa Tandale, mimi chura wa Temeke. Nitakinga maji.
Ainyu, utajua wewe kwanza.
Utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Ndio hivyo baba, ndio yako iko sikupi. Sasa utakinga nini hapo?
Ila nipe ndoo yangu.
Sikupi.
Nipe ndoo yangu.
Sikupi. Nipe ndoo yangu, nipe ndoo yako. Watu wengine sio makosa hayo, sio makosa wanatolea wapi?
Na naanza kukinga.
Utajua wewe. Sio makosa yako hayo.
Naanza mimi. Utajua wewe makosa yangu na makosa ya kwenu haya ni.
Utajua kutoka huko utakuwa na visirani tu.
Utajua wewe.
Utajua mimi, utajua wewe.
Ndio ishia kwamba mimi ndo naanza kukinga.
Ah, ndio ukinge utakama ndio kwa nipunguze mdomo, mimi naenda napunguza mdomo.
Punguza mdomo mtoto. Na kweli baba, nini nikija kukuzaa mtoto na sura mbaya
Njaa inakuuma. Babako ameacha hela. Unavyosema njaa inakuuma. Mimi sina hela. Babako ananichanganya afu leo nichanganye. Unasemaje? Sina hela mimi. Babako ananichanganya, hajalala nyumbani leo siku ya pili. Alafu unavyoniambia mimi natoa wapi hela? Mwenzo nimepeleka kijijini kwa bibi yake. Sasa na wewe utakupeleka kwa bibi yako.
Sasa hivi.
Usinichanganye.
Hebu fanyeni basi nilipe kodi yangu. Wiki nzima bwana. Inakwenda wiki ya pili sasa. Eh?
Shemeji, naomba unihurumie mimi. Mimi mume wangu akija, nitakugaia hiyo hela, akinipa mimi nakugaia. Yaani siku ya tatu leo hayupo. Akija basi mimi nitakuletea au mimi utakuja kuchukua wewe mwenyewe. Letea.
Sikia, mwambie mume wako, mwambie. Wakati mimi namchukua yeye kwenda kuwa mshenga wangu, nilimlipa hela. Kwa hiyo yeye ana haki ya kulipa kodi yangu. Mtu unadai mpaka unaingiwa kinyongo tena. Mambo gani ya tunafanyiana? Maana mtu unakufanya huruma mwanzo mpaka mwisho tena mpaka inafikia tamati tena. Sio vile tudaiane tena nguvu nguvu tena jamani. Kama nilipeni kodi yangu bwana, acheni mambo yenu bwana. Ah!
Sikia dada kwambie. Kama una hela humu ndani, toa kunguni wako peleka kwenu. Sikia, hapa kizazi ni pakacha. Kama una hela toka. Hivyo dada sasa mwambie. Yaani usiombe mimi niolewe nyumba. Bora nitalaza mbwa humu ndani kuliko wewe. Kwanza sio kwa kitu kimoja. Hela yangu ya mchezo nataka na hela kodi nataka.
Na masuala ya mchezo amekujaje kujaje hapo? Yaani watu wengine mtu mwenyewe bado hujaolewa, kelele kama hiyo. Na ukiolewa changanye. Mwanaume mwenyewe anichanganye na nyie mnichanganye. Niko.
Kwa nini wewe uone au mpaka umekuja kuniparamia?
Hivi wewe vipi?
Nakuuliza wewe, kwani uoni?
Kwani wewe umetumwa?
Nikuuliza wewe umetumwa na bibi yako huko?
Maana eti uniona unakuja na simu yako buku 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 buku. Unakuja unaniambia unataka kunitoa hiyo mimba au bibi yako alikwambia unitoe mimba?
Nikutoe mimba vipi?
Mtoto koma.
Mwenyewe usinyoshe kidole, umenisikia wewe?
Wewe.
Usinyoshe kidole.
Haya.
Wewe mwenzako umemfanyaje hali hii?
Anguka mwenyewe hapo chini, hapo anza kunijibu.
Anguka mwenyewe hivi hivi. Kaanguka mwenyewe yeye na kizunguzungu. Sitaki na sikuhitaji. Nakwambia.
Sasa kwani mimi vipi?
Utanitambua. Tambua. Utanitambua. Nakwambia.
Wewe hebu niache jua.
Hivi visichana vya siku hizi tuna matatizo.
Wewe mimi vipi?
Hali ya mwenzako ule unamfanya hivi. Utanitambua.
Sasa utambua na nini?
Nakwambia nini yako? Leo hutolala. Pole sana. Hutolala pole. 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 Pole pole.
Vipi, umeumia?
Sijaumia, ila tu na nini kushana.
Na wewe baada ya kumwona dada yako kaumia, umeumia. Mshenzi kurudi nyumbani na wewe.
Wengine bwana, ah.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli wewe? Nakuuliza una akili? Pita nyuma huku ukalema.
Vipi? Mbona chakula sijakukuta ndani?
Kwani Dati hajakupikia?
Hivi wewe, masuala ya Dati naingiliana vipi? Nakuuliza chakula, unaniambia tena masuala ya Dati. Dati ya kuhusu.
Mimi nikajua kwa sababu una wifi Dati atakupikia, utakula, utashiba. Kumbe bibi yangu kaondoka, kaniachia chakula, nimekikamata, nimekula, nimeshiba. Wewe jana ulijifanya pale unamtetea yule demu wako kuliko mimi bibi yako. Huku nionea huruma na hali yangu, ukajifanya mapenzi ndio bora. Sasa leo utaenda kula kwa Dati.
Ah, wewe kumbe unaita nyodo sana, si ndio? Chakula mnapika, alafu mnajifanya mnanisahau. Sasa sikia nikwambie. Nitakukomesha.
Shoga yangu na
Vipi shoga yangu?
hapa sasa nimekuona.
Ehe.
Hapa nimetoka kwa kijumbe hapa kupeleka hela, lakini hapa yaliyojiri shoga. Hivyo huyu sijui Dati, sijui didi,
Dati, Dati.
Dati. Ehe, Dati. Sijui ndo mchepuko wa kaka.
Hey. Hey.
Amenitia kikumbo jana mtoto chali.
Hey.
Mpaka nikadondoka chini.
Dati, Dati huyo sio kwa na kipele cha kwapa.
He, huyo huyo nakwambia amenitia kikumbo, nakwambia nusu nivunjike nyonga, amenipushi hivi.
Shoga yangu, wewe umekaa tu unamchukulia poa.
Sasa nitafanyaje?
Wewe unaongea nini wewe? Twende huko huko. Twende shoga yangu.
Twende. Wewe, afu kakangu bora tu.
Yaani twende.
Hadi kamtetea, hadi
Ah, tuletee mambo hayo.
Nakuja.
Karibu shehe.
Vipi bwana?
Kuna vitu kaagiza hapa, tunashangaa katoka ghafla.
Ah, sasa ndio unapata picha kamili sasa.
Kuhusu nini?
Yaani kwa nini wewe unakumbuka kipindi kile unaniambia ulizungumza mimi kuhusiana na masuala ya ndoa?
Nakumbuka, ila hiyo mada ishia hapo hapo. Kwani una shida gani nyingine? Maisha ya ndoa yaache kwanza hapo.
Kwa hiyo unanistopisha nisizungumze habari za ndoa.
Issue ya ndoa iache. Kama kuna maagizo yote niambie nikuhudumie, tuendelee na mengine. Kuna shida gani nyingine?
Kwa hiyo umenistopisha.
Hiyo tuishie hapo. Hebu niambie kama una shida nyingine, mambo ya ndoa tuyaache kwanza.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nahitaji soda na half cake kidogo nikae hapo nile.
Ah, sawa. Kaa kwenye benchi hapo na kuhudumia, sijali.